Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unatufuatilia vipindi mbalimbali kutokea hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana. Bado tuko hapa tukiendelea kukuhabarisha mambo mengi kadha wa kadha kutokea hapa. Leo ni siku nzuri kabisa kwako na kwangu pia, lakini pia ikiwa imebebwa na ujumbe mzito kuelekea siku kuu ya Ijumaa ambayo siku chache zijazo tutakuwa na Sheikh Othman katika moja ya misikiti hapa jijini Dar es Salaam. Na lengo la kuja hapa, mara nyingi tumekuwa tukifanya naye maongezi siku moja mbili kabla ya kuhitimika kwa ama kabla ya kufika siku ya Ijumaa, Sheikh, tutakuwa msikiti gani na mada ambayo utaizungumza ni mada gani? Sheikh Othman, labda tuanzie hapa kwanza. Ijumaa iliyopita tulikuwa tuko Masjidi Takwa Mwananyamala, lakini mada ambayo ilikuwa imebeba hutuba ile, namna gani riziki ambavyo humfuata mwanadamu, riziki humfuata mtu kama vile kilivyo kifo. Labda tuanzie hapa Sheikh, kwa nini mada hii iliwagusa watu wengi sana?
Kwa sababu bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu watu wengi wanatarazak na watu wengi kinachowaumiza kichwa tiani mgumu ni riziki. Alokuwa nacho ana papara, asokuwa nacho ndo kabisa. Kwa hiyo ni sehemu nyeti, ndo maana imegusa. Kwa hiyo ni mada ya kijamii.
Na labda watu wanataka kufahamu unapokuwa unakwenda msikitini, mada hizi labda imamu ama shekhe pale msikitini anakuwa anakupangia Sheikh Othman, labda Ijumaa hii uje kwetu, lakini mada tunaomba iwe hivi, ama ni wewe mwenyewe kwa utashi kwamba watu wa pale niende na mada hii.
Ni mimi mwenyewe. Uzuri uloje, hatupangiwi misikitini kwamba njoo uzungumze nini. Kwa hiyo ile maudhui uliokuwa nayo ukifika ukizungumza, mara nyingine inakuwa ni munasibu. Na kwa anayeishi Dar es Salaam sidhani ana haja ya kutungiwa hutuba na kutuma aseme nini. So Dar es Salaam ina mazuri mengi na mabaya yake pia ni mengi, na ina population kubwa ya watu. Kwa hiyo kila unachokileta nafikiri ni jibu kinagusa watu. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe Sheikh.
Ukiwa pale mimbarini Sheikh, unaendelea na hutuba ile, unawaangalia watu ambao wako mbele yako, unaona katika sura gani hasa kuipokea hutuba?
Kwa kweli ni uzoefu, lakini macho ya watu hayanaga uzoefu. So macho yana nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa kwa ilmu uliokuwa nayo hawakuwezi, lakini pengine la yuzlikunaka bi absarihim, watu waweza wakakutupa hata kwa macho. Kwa kweli hatu ile hali tunaowatizama huwa tunaona sisi hatujui kitu mbele yao. Kwa hiyo tunajitahidi kuongea, na tukizungumza hatukusudii kuwaambia wao, tunakusudia kujikumbusha sisi wenyewe kwanza. So ukiwa unawekania kuwakumbusha wao, na wewe mwenyewe utakuwa umejisahau. Ila tunaamini ni sehemu ya ibada na tunaamini ni makamu sahihi tuliosimama, kwa sababu anayejua nafasi yake Mungu humrehemu, kwamba ni nafasi yetu tuwajibike. Tumetangulizwa kusema na ya kusema tunayo, acha tuseme. Kwa hiyo tunawaona kawaida, lakini tunawaheshimu sana, isipokuwa sisi ndo tunawaogopa kwamba nisiseme vibaya wakakereka. Kama nitakuwa nimesema vibaya wakakerekwa, basi iwe ni kwa mujibu wa dini, si kwa ajili yangu. Na mwisho wa maneno tunaambia watu, kama kuna mazuri mmeyaona tumeyatenda, faminallah, yametoka kwa Mungu, na kama kuna ya hovyo hovyo yanatokana na nafsi zetu, udhaifu wetu, tuachieni wenyewe, na tunakutakeni radhi mara zote. Naam.
Ijumaa inaandaliwa Alhamisi, lakini mara nyingi tunaona tukiwa tuko msikitini, hutuba inakaribia mwishoni, watu ndio wanachukua udhu, watu wanakuja, hutuba inaenda mwishoni mwishoni. Nini rai yako kwa ndugu zetu wengine wa Kiislamu ambao labda wanajisahau jua hili ama hawajui kabisa?
Hilo lipo, lakini si misikiti yote. Kuna baadhi ya misikiti msimamo haueleweki sana. Mara hutuba inaanza 6:30, mara dakika 45. Hii inaweza ikayumbisha, lakini pia ni sehemu ya kukumbusha waumini. Waumini wakizoezwa msikiti fulani saa 7 kamili hutuba ishaisha kila kitu, hawezi kuchelewa. Na misikiti hiyo mimi nakutana nayo mingi, na huwa nikienda kwenye hutuba nauliza imam, tunaanza na ngapi, tunamaliza na ngapi? Kwa hiyo nafikiri hili ni ulezi wa msikiti. So wewe unaamini hata kwa mfano pale Songea Kipande saa 7 tushamaliza majambo kila kitu, na wala hawahimizwi kwamba jamani muwahi, ila ndo kawaida imekuwa sasa kama sheria.
Na misikiti mingine iko mbali na vibarua, kwa hiyo watu hawana uhimizo kwamba hutuba ishe mapema, basi mara nyingine watu huchelewa. Kwa hiyo nafikiri si kosa lao sana, japokuwa pia udhaifu huo kwa raia upo, udhaifu huo, lakini wako watu wahi Ijumaa ni jadi yao.
Ni Sheikh Othman Michael akizungumzia hutuba ya Ijumaa ambayo ilikuwa na kichwa cha habari riziki humfuata mwanadamu kama vile kifo ambavyo humfuata. Sheikh Othman Michael yuko ofisi kuu Buguruni, nyuma ya kituo cha daladala cha Rozana, ndipo anapopatikana. Kwa mawasiliano yote wasiliana na Sheikh Othman kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Lakini ikiwa ni siku moja kabla kuelekea Ijumaa ambapo tunategemea kukutana tena katika msikitini na hutuba akiwa anaziendeleza vyema, tupate ratiba ya wiki hii, hutuba labda itakuwa msikiti gani ama itakuwa na kichwa cha habari gani wiki hii. Mimi ni Sheikh Mungia, niko hapa na Sheikh Othman Michael Ijumaa hii.
Ijumaa hii Shekhe, kwanza sija confirm kwamba nitasali wapi. Nasali sehemu nyingi na ninashukuru waumini wanaendelea kunitizamia au kunihitaji katika misikiti mbalimbali, lakini hivi sasa naendelea kuelezea jambo ambalo hujaniuliza. Ipo haja nasi tutengeneze msikiti wetu. Tutaangalia kama unachangiwa hewala au tunafanya wenyewe. Kwa kweli tukishaupata msikiti huo si sababu ya kukatika kwenda misikitini mwa watu, lakini itapungua kwa sababu saa nyingine tunatamani kuwahi, lakini jam mpaka tunataka kuchelewa khutba, tunatoka mbio mbio, hatuna raha, yanatokea mambo kama hayo. Lakini sometime tunakwenda kufanya nasaha msikiti, kweli wametuita kwa mahaba makubwa, lakini miundombinu na nishati, uzalishaji pengine wa umeme na kadhalika, hamna hata generator, mnakuta umeme umezimika, nakuta spika hazisemi, lakini wana mahaba na wewe. Inakuwa ni changamoto, hata kile ulichoamini kukifikisha kwa umma hakifiki. Kwa tutaendelea kuitembelea misikiti kwa sababu tushafanya sana jaula hizo, khuruji hizo, lakini pia tunauambia umma inshallah taala tuombeeni, tunataka kutengeneza msikiti mkubwa nasi iwe kama ni kituo, na ninafikiri ni jambo la kheri hili. Man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Ama leo ni Jumatano Alhamis, kesho kutwa Ijumaa tutaenda insha Allah, insha Allah kama tutakuwa hai kutoa hotuba ya Ijumaa. Na Ijumaa hii waumini watarajie maudhui moja ambayo ni sio jadid bali ni gharib, sio mpya, make mapya yashaisha, isipokuwa ni ngeni, kwa sababu na si ngeni hivyo, kwa sababu ishasikika kwa watu, lakini itasikika na kwangu pia. Nilitaka kuzungumzia chozi la mzazi halirudi, kwa sababu mzazi ana mambo mengi makubwa. Nitakupa mfano mmoja tu, na hii itazungumzwa Ijumaa zingine, lakini si Ijumaa hii pengine, kwa sababu kuna mzazi mmoja mtoto wake alianza mambo ya kiuasherati wa kike, akamkemea akampiga yule mtoto, naye akampiga mama, mpaka mama akazidiwa, mpaka watu wakaja kuamua. Yule mama akasema, hata msimuamue, mwacheni aendelee kunipiga, kwa sababu na mimi nilimpiga mama yangu hivi hivi kwa kesi hizi hizi, lile chozi alilolitoa mama halijarudi. Ni mada moja muhimu sana, lakini pia tulitamani kutoa mada mwanzo wa chuki, kwamba chuki ni maradhi mabaya sana. Chuki inarithisha familia, chuki ya baba imeenda mpaka kwa mtoto, imeenda mpaka kwa mjukuu, hasa visasi. Tutaka tuzungumzie maradhi ya chuki yanavyotrend katika jamii, na ni maradhi hatari ambayo yanamuua mtu kidogo kidogo, na watu wengi wametawaliwa na chuki, lakini sababu zipo, hakuna mbadala ya kuifuta hii chuki. Kuna siri sana katika mioyo. Simone simba anaonesha meno kaudhani anacheka, kimpelekea mkono anakumaliza. Kwa hiyo tutaka tuzungumzie ile, lakini Ijumaa hii imepigiwa kura, mada ya tatu imeonekana ndo aula, Freemasons. Freemason imetuteka kiakili na tumeaminishwa hivyo. Wajinga ndo wali wao. Leo mtu akiwa na kipato kidogo kuambiwa ni Freemason. Mtu akiwa na neema kidogo, huyu ni Freemason.
Na hata waganga leo ili akuvutie, anaweka namba zake za simu, zinaingia message, jiunge na Freemasons kwamba utapata utajiri. Mimi katika tafiti yangu ndogo, hili jambo si la kweli, la uongo. Hakuna cha Freemason, hakuna chochote isipokuwa ni mtandao wa matapeli. Kama unavyoona leo limezushwa jambo na halijaanza leo kuzuka, kwamba kuna watu wanachukuliwa sehemu zake za siri. Juzi nilipigiwa simu.
Atiguswa bega.
Kwanza leo nikuambie mpenzi mtangazaji jambo moja. Ninachokueleza, niko na habibi wangu na baadaye mtakuja kumsikia inshallah, Sheikh Yahya kutoka kule Pemba, ambaye ni mwenyeji wetu na tunajifakhiri mpaka sisi tuko naye, ilama huyu Sheikh Yahya bwana. Juzi nilipigiwa simu mimi kutoka Kongo. Mtu mmoja ananipigia simu ananiambia, shekhe, na ndugu yangu kashikwa bega, sehemu zake za siri zimeondoka. Nikamwambia, akanambia kwa hiyo utakuwa na dawa ya kumsaidia? Nikamwambia inshallah dawa ipo, nipigie picha nishuhudie. Mpaka leo kimya, hakuna cha picha, hakuna chochote. Kwa hiyo ni kuonesha ndugu yangu, huu ni uzushi. Kupitia jambo hili watu washapigizwa. Kupitia jambo hili kuna mtu mwingine atasema sijui kuna jicho la tatu, sijui jicho la saba. Ni watu kutengenezwa kifikra. Kupitia tukio kama hili tumeambiwa sijui Temeke watu wamegandiana, watu wapate kuuza gazeti, wapate kupata viewers, content ziende. Kwa hiyo uzushi ni kawaida. Sasa hata hili la Freemason ni la muda mrefu sana, lakini hamna chochote wala hakuna hata mtu mmoja katajirika duniani kwa sababu ya Freemason. Wanasema yule Lucifer Freemason anaishi pale Amerika, lakini tunaona nchi ya Amerika inapiga mpaka nchi zingine vita kwa sababu ya mafuta yao ya neema zao. Alishindwaje kuitajirisha Amerika yote? Lakini juzi nimeona katika TikTok Kenya, kanisa wenyewe wanaita church la Freemason limefungwa na serikali, limeshindwa kulipa kodi.
Mtihani.
Freemason kashindwa kulipa kodi. Sasa haya ni mambo ambayo sio kabisa, sio kabisa. Kwa hiyo kupitia jambo hili halina ukweli, halina ukweli kabisa. Sasa hii ni kidogo zaidi, tutajua na huko kwenye mtandange Ijumaa.
Sheikh amesema hii ni kidogo, lakini zaidi tutajuana hutuba kwenye hutuba siku ya Ijumaa. Yawezekana katika hizi mada tatu hizi sijajua ipi tutaanza nayo ama ipi itaachwa kwa ajili ya kufuatilia siku nyingine. Mimi ni Alhabibi Sheikh Mungia kutokea hapa ofisi kuu ya Sheikh Othman Michael Buguruni, lakini amezungumza hapa, kuna mwenyeji wetu Sheikh Yahya ametokea visiwa vya marashi ya karafuu Pemba. Walau kwa uchache tu Sheikh Yahya, namtuma ndugu yangu Heri Mpingashari kule aliko afanye mahojiano naye walau dakika mbili tu, atueleze hii chuki kwa uelewa wake, walau dakika mbili tu chuki, lakini pia aeleze chozi la mama. Hizi mada mbili tu Sheikh Yahya, walau kwa uchache tu. Heri, kama unanisikia uko uliko, hebu nipokee, ongea na Sheikh Yahya hapo alipo sasa.
Ahsantum Alhabibi Mungia, nimekupata vyema kabisa huko ulipo na umeniachia kijiti hichi kikiwa timilifu kabisa, nikiwa hapa hapa katika ofisi hizi za Sheikh Othman Michael na nikiwa na mgeni wa Sheikh Othman Michael ambaye ametokea kule visiwa vya Karafuu, bimaana ya Pemba kule nchi ya Zanzibari. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwalimu Yahya.
Maalim Yahya bin Rashid bin Juma.
No, karibu sana Mwalimu Yahya.
Inshallah, asante.
Kutokea pale Chanjaani.
Kutokea Chanjani Chake Chake Pemba.
Njia panda ya wapi pale?
Njia ya Pujini.
Njia ya Pujini. Nakumbuka sana Sheikh, na nimefurahi sana leo kukutana na wewe hapa, kwa maana kama miaka miwili nyuma nilikuwa pale Pemba na wewe ulikuwa mwenyeji wangu, na nilifurahi sana kwa makaribisho yale pale katika kisiwa kile cha Pemba. Lakini hapa Sheikh Othman Michael amesema tuzungumze machache machache tu, lakini hasa kuhusiana na chuki. Tuanze na chuki kwa sababu tutaongea mawili, chuki pamoja na chozi la mzazi. Chozi la mzazi. Tuanze na chuki. Chuki zina athari gani kwa jamii? Wewe kama Sheikh Mwalimu Yahya Rashid, chuki ina athari gani labda kwa jamii?
Chuki kwa jamii ina athari mbaya sana, kwa sababu chuki inazaa mambo mengi mabaya. Inawezekana mtu tendo hajalifanya, lakini kwa sababu ya chuki likatokezwa lile na likajengwa na likapikwa mpaka likazalisha mabaya zaidi ya hapo. Chuki inazalisha fitna, na Mwenyezi Mungu anasema Alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Manake
Hebu rudia tena.
Mwenyezi Mungu anasema alfitnatu ashaddu min alqatli, yani fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua, kwa sababu fitna mmoja ukimuua waliobaki wote watakuwa na amani, lakini fitna mmoja anawezekana akaulisha mji mzima fitna.
Ni mbaya zaidi kuua. No.
Kwa hiyo fitna inazalisha chuki, chuki inazalisha yani ni mambo ambayo yanazaana haya.
Elimu kubwa sana hiyo.
Kama ikiwa chuki inazalisha fitna, fitna inazalisha chuki vile vile. Hii katika jamii ni mbaya, na ubaya wake ni kwa sababu ikiwa inatokana fitna na mke na mume wanafikia hadi kuachana. Ibilisi ana watoto watatu,
Ndio.
ana watoto wengi, lakini katika watoto wake watatu mmoja ndiye alimwambia nitakufunga kilemba.
Ibilisi.
Ibilisi lain la'natu alayhi. Wa kwanza alimwambia nenda katafute huko mitaani, akamwambia niwe kwenda kumkuta mtu ambaye na mume wake wamekaa wametulia, nikawatia chokochoko mpaka wakawa ni sababu ya kutia chuki na wakaachana.
No.
Anawezekana akatokea jirani akatia chokochoko katika ndoa ya mtu, ikawa ni chuki katika chuki mpaka wanaachana. Ina maana hapa baada ya kwamba ilikuwa kipatikana kizazi chema, kwa sababu ya chuki iliyo baina ya watu na watu, wanawezekana watu wakaachana na ikawa ni sababu ya kuzaliwa kupatikana kizazi cha nje ya ndoa. Chuki inavunja ndoa, chuki inavunja undugu wa baina ya family. Kwa hiyo chuki ni mbaya sana. Chuki tukifasiri chuki, kwa sababu chuki ina uwanja mpana.
Kweli kweli.
Chuki tukisema inazalisha fitna, chuki inazalisha uadui.
Uadui mkubwa. Lakini shekhe, kabla hapo hujamalizia na chochote, nini kifanyike hasa mpaka chuki zitokomee kabisa? Kwa sababu tumeona sasa hivi chuki tunaona kama zinazidi kuwa kubwa, zinazidi kuwa kubwa kwa maana kwenye jamii, kwenye siasa na mambo mengine mengi, hasa hata mashehe, baadhi ya mashehe tunaona kwamba na chuki zinakuwa karibu yao zaidi. Nini kifanyike ili chuki zitokomee kabisa?
Chuki ili ziondoke, Mwenyezi Mungu akasema wala takun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kiwepo kati yenu kikundi. Neno kikundi, hata kama ni mtu kakubali kujiamua na kufuatilia, basi ni kikundi. Walitakun minkum umma, wawe kati yenu watu ambao wanaamrishana mema na wanakataza mabaya. Wakiamrishwa mema watu na kukatazwa mabaya, basi ina maana watajua hii ni chuki na atajua hasara ya chuki. Maanake chuki ni unafiki, na asili ya unafiki unatoka chooni.
No.
Na ndio maana mtu anapoingia chooni, dua ya chooni ya kutawaza sema Allahumma tahiri qalbi minan nifaqi wa husni farji minal fawahisha. Kwa hiyo ina maana chuki asili yake pia inatokana na mashetani, mashetani mabaya, mashetani.
Chuki inatokana na mashetani. Tuweke nukta hapo shekhe, maanake chuki na uwanja mpana sana. Lakini hebu twende kwenye mada yetu fupi ya pili ya kuna lingine nataka kumalizia.
Ina uwanja mpana sana. Hii chuki inatokana na mashetani. Kama qala Allah Ta'ala, innama yuridu shaytana an yuqa bainakum al-adawata wal-baghdha. Mwenyezi Mungu akasema kwamba hakika mashetani wanapenda kutaka kutieni uadui na bughdha. Kwa hiyo ina maana kumbe wanafurahi zaidi.
Wanafurahi.
Kwa hiyo ina maana mtu mwenye chuki chuki na kuimarisha fitna katika mtaa, ina maana ana tabia ya kishetani.
No.
Kwa hiyo
Hizi ndo baraka za kuongea na mashehe mbalimbali, na leo na furaha sana kukutana na Mwalimu Yahya kutokea pale Pemba. Mwalimu Yahya, twende kwenye mada fupi ya pili kuhusiana na chozi la mzazi. Chozi la mzazi, tumeona wengi wameathirika, tumeona vijana wengine wamekuwa paka wamebadilika kabisa kitabia, wengine wamekuwa paka chizi. Ukimuuliza kwamba uchizi, ukiuliza kwa majirani uchizi umetokana na nini, anakuambia mzazi wake tu katoa chozi. Chozi la mzazi, labda athari yake hii uongee kiupana zaidi. Chozi la mzazi lina athari.
Chozi la mzazi lina athari mbaya zaidi, na kwa sababu chozi la mzazi linasababisha kupata radhi. Anaweza mzazi akatoa chozi, lakini ni chozi la furaha kwa mtoto wake, kwa sababu chozi la furaha linaleta baraka na neema. Lakini chozi ambalo linatoka kwa mzazi kwa sababu ya kumkasirikia mtoto kwa jambo baya ambalo kamkataza au hakumkataza, lakini yule mzazi kalifanya, yule mtoto kalifanya jambo lile kwa sababu ya kumhuzunisha mzee wake, basi hili linakuwa ni baya zaidi na linaweza kumfanya mtu hapa duniani akapata matatizo na akhera akapata matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema chozi au radhi ya mzee Iko chini. Radhi ya mzee inawezekana ikamfungulia mtu baraka, radhi ya mzee inawezekana ikamfungia mtu baraka. Mtume sala salama akasema kuwa pepo ya mtoto iko chini ya nyayo za wazee. Ina maana utakapoweza kumridhisha mzee wako kwa jitihada ambazo utazifanya, basi ina maana utakuwa umepata radhi za duniani na akhera. Ingawa kuna baadhi ya wazee hata ukataka uwaridhishe utaona bado ana hasira, lakini hasira yake alionayo mzee haisababishi kwamba we mtoto bado urudi nyuma useme usimfanyie wema. Alikwenda kijana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi mama yangu haridhiki, hata nikamfanyia mema haridhiki, hata nikamfanyia bado nikienda na hasira na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe kijana, nenda katekeleze amri ya mama yako, kwa sababu asili yako wewe uliotokana na yeye, nyama yako, mifupa yako, nyama yako ni asili ya yeye mama. Yaani mama anatoa nyama na mishipa ya damu na nywele. Hii ni athari ya mama. Baba anatoa mifupa na mishipa mikano.
Mifupa ni ya baba.
Mifupa ni ya baba na mishipa mikano, mishipa migumu ile ni ya baba. Sura inaweza ikategemeana na kutokana na mkutano wa maji ya uzazi yale. Kwa hiyo hapa ni kusema kwamba mama anapotoa chozi, na kwa sababu yeye mama ndiye aliyekulea na kukunyonyesha, akatoa damu ya kunyonyesha mpaka akakulea ukafikia, basi ina maana chozi lake akilitoa mama au mzazi, tusema hili litakuwa lina athari mbaya duniani na akhera. Na Mtume akasema chozi la mama au twasema kwamba kumguna mzee inaanza duniani na akhera itamalizia. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafanyie wema wazee wetu, kwa sababu wao wametulea na kwa sababu wao wana baraka kubwa kwetu sisi, ndio sababu ya kuteremshia. Mtume sala salam alifuatwa na kijana mmoja, sahaba mmoja, akamwambia, ya Rasulullah, nimfanyie wema nani katika wazee wawili hawa zaidi? Mtume akamwambia, ummuk, mama yako.
Ndio.
Akamuuliza tena, kisha nani ya Rasulullah? Akaambia mama yako.
Oh.
Akamuuliza kisha nani ya Rasulullah? Akaambia mama yako.
Mara tatu zote ni mama.
Mara tatu zote ni mama, mara ya nne akaambia ni baba. Sio kama kuwa labda Mtume kasema kuwa mara tatu zote ni mama kama baba adharauliwa, hapana, la hasha. Ila mama kwa sababu kabeba zaidi mimba, kabeba zaidi kukunyonyesha, kabeba zaidi huduma kubwa zaidi ya kukuhudumia zaidi. Yawezekana baba akahudumia, lakini mama kabeba zaidi. Kwa hiyo Allah akampa daraja zaidi mama, kwa sababu mama ina maana yeye ana fungu kubwa zaidi. Chozi la mama ni baya zaidi kuliko chozi la baba,
Chozi la mama ni baya zaidi kuliko.
ni baya zaidi kuliko chozi la baba. Na hakuna mtu ambaye anakupenda zaidi atakupendelea kheri zaidi kuliko mama.
Do.
Kwa hiyo ni kusema kwamba chozi la mama ni baya zaidi na chozi la mama ni baraka zaidi. Linawezekana chozi likatoka kwa wema, linawezekana likatoka kwa ubaya. Kwa hiyo likitoka kwa wema, pengine ulikuwa umekwenda safari muda mrefu, umechelewa, umekuja, akafurahi mpaka machozi yakamtoka, ni baraka kwa sababu kakuona umeingia. Kwa hiyo dua za wazee, baraka za wazee tunatakiwa, mpaka Allah akasema tusiwadharau wazee wetu, tuwaombe dua, waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah akatufundisha dua hii. Uombe kwa Mwenyezi Mungu, Mola wangu, wape rehema wazee wangu kama vile ambavyo walivyonilea nilipokuwa mdogo. Kwa hiyo chozi la wazee tutatakiwa tulitulize kwa sababu ya kufanyia mema na jitihada zetu, na Allah atuwezeshe. Naam.
Ndio, hiyo ni kwa ufupi tu. Mwalimu Yahya ananifungia hivi kwa maana ya chozi la wazee ni chozi zito zaidi. Anakuambia inawezekana likawa ni baraka, lakini pia inawezekana ikawa ni hatari zaidi chozi la wazee. Hii tutaipata siku ya Ijumaa, ni mada kubwa kabisa ambapo mashahe zetu hawa kwa mujibu wa Sheikh Othman Michael, mgeni wake huyu Sheikh Yahya, Mwalimu Yahya Rashid ambaye anatokea pale katika visiwa vya Zanzibar na maanisha Pemba, atakuwepo naye kwa ajili ya kutoa baraka kama hizi. Benito Kheri, Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani, nikiwa na ndugu yangu kabisa ambaye aliniachia kipaza hichi, Alhabibi Mungia, Baby Face, sura ya kitoto, na nyuma ya kamera tunaye Jafari ambaye amehakikisha wewe mtazamaji wetu unaendelea kutazama mambo haya mazuri kabisa kutokea hapa hapa Othman Michael Online TV pamoja na Swabirina Online TV. Asante.